Na kama mtu yoyote umeuziwa eneo hapa la mtu, mkabe aliyekuuzia kurudishia hela zako. Naweka kabisa maagizo. Mtu yoyote aliyetapeliwa ardhi kijiji cha Taula na Kwedizinga yote, mkamate aliyemtapeli, weka ndani, fungua kesi. Hatutaki utapeli Taula, hatutaki migogoro, tunataka Taula itulie, tuone maendeleo.
Ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na mkuu wa wilaya Handeni Siriel Mchembe akiagiza jeshi la polisi kukamata na kuweka ndani viongozi wa kata,vijiji na wananchi wote ambao wanauza ardhi kinyume na utaratibu na kusababisha migogoro. Na hapa mkuu wa kituo cha polisi Mkata Juma Wandi anatoa onyo kwao.
Tunawapa onyo, isitokee katika mmoja wenu kwenda kuuza eneo, na migogoro mingi inakuwa ni ya familia, eneo la baba yetu, eneo la kaka yetu, mpaka mnaenda kudhulumu mali za watoto wengine walioachwa na ndugu zenu kwa sababu tu wewe una mamlaka kwa ile familia. Haiwezekani, tutakufunga. Ili uwe mwenyewe halisi ni kikao kinachokuidhinisha kuchukua mamlaka ya pamoja ambayo anakuidhinisha sasa, nenda kauze kwa niaba yetu wote, na wote mtakuwa katika nafasi ya kuweka sahihi.
Kamanda wa TAKUKURU wilaya Handeni Richard Mpungu kwa upande wake amesema watafuatilia kuhusu kuwepo taarifa za kugushi za kuuza ardhi ambazo huandaliwa na viongozi bila kuwashirikisha wananchi wao.
Kuna swala limeongelewa hapa la kufojiwa muhtasari. Kwa nini muhtasari unaufoji? Ni kiashiria kimojawapo kwamba kuna rushwa, si ndio jamani? Kwa nini unafoji? Kama kikao kimekaa, kwa nini ufoji muhtasari? Sio kwamba muhtasari unakuja kusoma mbele ya wananchi, wananchi wanasema hatufahamu huo muhtasari. Unakuta muhtasari unajulikana na viongozi tu. Taratibu wa umilikishaji wa ardhi lazima ufate taratibu.
Migogoro ya ardhi ni moja ya matukio yanayotokea maeneo mengi wilayani hapa ambapo baadhi ya viongozi wanatajwa kuhusika. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.